Chama cha ACT Wazalendo kimepuliza kipyenga kwa wanachama wake wenye sifa za kugombea uongozi katika uchaguzi mkuu 2025 na kuanza kutangaza nia. Nafasi wanazotakiwa kujitokeza kuwania katika uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu ni za udiwani, udiwani viti maalum, ubunge, ubunge viti maalum na uraisi. ACT Wazalendo kinakuwa chama cha kwanza kati ya vyama 19 vya siasa vilivyopo nchini kuwaruhusu wanachama wake kutia nia na kujitangaza kugombea uongozi katika uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu akizungumza na waandishi wa habari Jumatano Januari 15, 2025 jiji la Dar es Salaam amesema ACT Wazalendo kinawatangazia Wanatanzania mchakato wa kutangaza nia za kugombea urais, ubunge na udiwani umefunguliwa leo Januari 15, 2025. Tamko hili ni utekelezaji wa azimio la halmashauri kuu ya ACT Wazalendo iliyoagiza chama kiweke utaratibu na kuratibu utangazaji wa nia nafasi hizo. Amesema kila mwanachama mwenye sifa ya kugombea anatakiwa kujisajili. Ado amesema wanaowania udiwani watajisajili ngazi ya kata, ubunge ngazi ya jimbo na uraisi ofisi ya katibu mkuu. Amesema watia nia wanaweza kujitangaza kwa njia mbalimbali kupitia vyombo vya habari, akisisitiza kuwa michakato yote ya watia nia inaratibiwa na chama hicho. Viongozi wa kata na majimbo wameagizwa kuwaruhusu watia nia kutumia ofisi za kata, majimbo na mikoa kutangaza nia kwa nafasi ya urais, ofisi ya makao makuu ya chama hicho ikitumika. Amewataka watia nia kujipima iwapo wana sifa za kugombea kulingana na katiba ya ACT Wazalendo na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sifa nyingine amesema ni uwezo wa kujieleza na haiba ya nafasi anayotarajia kugombea. Kabla ya kuomba nafasi ya kugombea urais, jiulize kama una sifa ya kuongoza Tanzania, una maono ya kuongoza na maadili ya kuongoza Tanzania. Ado amesema kila mtia nia atapimwa kwa namna anavyoshiriki ujenzi wa chama, akisisitiza kila mmoja ana nafasi katika ujenzi wa chama. Amewaagiza viongozi wa chama hicho ngazi ya chini kutunza rekodi za ushiriki wa chama katika ujenzi wa chama hicho, akieleza kuwa taarifa hizo zitatumika kama rejea kwa wagombea namna walivyojijenga kichama. Ado amesema tangazo la kuitisha wenye sifa za kugombea ni maandalizi ya uchaguzi, japokuwa wana madai hawapaswi kushinikiza bila kujiandaa na uchaguzi. Chama hicho kimekuwa kikishinikiza kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi ya taifa, ikidai iliyopo sio huru. Kinachobadilika ni jina, lakini masuala mengine ya msingi yaliyozingatiwa. ACT Wazalendo tumesema tutashirikiana na wadau wengine wa demokrasia kuhakikisha uchaguzi wa 2025 unasimamiwa na tume huru ya uchaguzi. Hata uchaguzi wa serikali za mitaa ulipokwisha, tulisema hatutambui. Mchambuzi wa masuala ya siasa Dr. Paul Loisulie amesema hatua ya ACT Wazalendo kutoa ruksa kwa wanachama wake kutangaza nia mapema ni fursa ya chama kujitangaza. Amesema tofauti na Chama cha Mapinduzi CCM kinachowaza namna ya kupunguza watu kipindi cha uchaguzi, ACT Wazalendo kina uchache wa rasilimali watu, hivyo kuanza mchakato mapema ni jambo zuri. Jambo la tatu ninaona ACT Wazalendo imefanya hivi kujenga uwazi. Unapoanza namna hii kuruhusu watu kujitokeza, unataka kujenga uwazi ndani ya chama. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameyazungumza mchambuzi wa siasa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.